Yetu huyu badilisha. Hata yeye anajua kama anataka kiti anajua. Anajua. Niguo kana tiguo? Nioi tiga gutheka gavana nioi. Nioi badilisha nioi. Kama anataka kiti ya kuchaguliwa tena, chama yenye utachaguliwa nayo gavana badilisha. Unajua ni mtu yetu ya AIC. Kama unataka kuchaguliwa tena njia ni moja. Na hapana njia mbili, na njia yetu inaitwa DCP. Niguo kana tiguo? Yeah, hata watu yake wameona mimi ni unajua mimi ni mtu ya kuambia ukweli. Na unajua siwezi taka upotee kama mimi naona. Chama ya kuingia nayo kama unataka kiti yoyote, hata MCA, hata ya chief huko nyumbani, chama ni DCP. Nataka nione MCAs wote ambao wametoka nje ya Nyandarua. Tafadhali simameni. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya kwanza, mara ya pili. Kwa niaba sisi yetu sisi wote mtakubalisha last born azungumze kwa niaba yetu. Huyu anaitwa Mheshimiwa Douglas Masikonde ambaye anatoka huko, lakini kabla hapo nitawatambua tu kwa majina. Mtanikubalisha, we are going out there and we shall all speak. Mtanikubalisha tu kwa sisi wote. Mimi nitawatambua kwa majina. Huyu anaitwa Mheshimiwa Mushina, no, it's not Mushina. It's Mushina kutoka huko Kirinyaga. Huyu ni mheshimiwa anatoka kule Mwiki, anaitwa Mheshimiwa Kago kutoka kule Mwiki. Huyu anaitwa Liz Mbugua anatoka kule Murang'a. Huyu anaitwa Mheshimiwa Vinkins. Ya, anaomba kiti Gilgil Ward. Huyu anaitwa Jerry ya Githuki Ward. Huyu anaitwa Favor. Huyu anaitwa Irene Molo anatoka kule Machakos I think. Huyu anaitwa Karanja wa Mariamu mtoto ya Singomadha anatoka pale Kinongi anaomba kiti ya senator. Huyu anaitwa Kamau anatoka Mutano Ward. Huyu anaitwa Elizabeth, no, is it Elizabeth? Emma, yeah, anaitwa Emma Wangui anatoka kule thank you Senator Karungo Athango. Nimeona hiyo jina wewe sahau. Huyu anaitwa Emma Wangui kutoka huko Nyeri. Sorry. Huyu anaitwa Anastasia anakuja na Mheshimiwa Party Leader Wiper. Na huyu anaitwa Catherine pia ni wa Wiper. Na huyu anaitwa Joyce kutoka Machakos, na watasema moja moja, mama yao asema moja na huyu asema moja. Masikonde endelea. Kuja kuja Masikonde, kuja kuja mama yao. Kuja kuja kuja. Wapi microphone?
Asante sana Senator pale Narok tunamuita Senator Mandevu. His Excellency the Second Vice President, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, familia hii ya Wanjiku Muhia, wachungaji, Bishop wa kanisa la Full Gospel na wananchi wote kwa ujumla, hamjambo? Hebu salimieni shemeji yenu. Najua hamjui mimi niliiba msichana wa hapa Nyandarua. God is good. Kila mtu afanye mkono namna hii ya firstborn wa DCP. Fanya namna hii, fanya namna hii, fanya namna hii, fanya namna hii. Harambee! Harambee! Pale Narok sisi tunasema ni one term na hatubembelezi, ni one term, one touch. Harambee! One touch. Thank you very much, His Excellency. Kwa majina mimi naitwa Douglas Twala Masikonde, MCA wa Narok Town Ward, ambaye niliweza kuchukua ushindi recently katika ile siasa ambaye Kasongo alikuwa akitupiga kama mahindi ya gunia, lakini tuliweza kumuonyesha kivumbi. Niko na furaha sana kufika hapa na nimekuja kuomboleza na mashemeji kwa sababu mimi pia ni shemeji wa hapa Nyandarua. Nilitoa msichana ambaye ni mke wangu hapa Henu. Kwa hivyo mashemeji hai. Ya pili, His Excellency, ninaleta salamu za pale Narok. Na kwa sababu sijakuja peke yangu, niko na mheshimiwa wengine ambao kwa sababu wameanza kukuja DCP. Narok huko tumedeclare kama sio DCP wacha ifanye nini? Wacha ikae. Tuko na mheshimiwa Kerimboti na tuko na wengine pale. Methu, naomba tu akaribie tu asalimiane. His Excellency, niko na ujumbe wa pale Narok. Nimesikia juzi Kasongo alikuja bila kupiga hodi, siku hizi halali. Hata anasahau Kuamsha wale assistant wake na security wake. Anakuja tu anaanguka mahali kwa mkutano anahutubia. Kwa sababu Narok County tulideclare juzi na tulionyesha ulimwengu mzima kwamba tumeamua tunaubadilisha uongozi wa nchi yetu ya Kenya.
Asante.
Na His Excellency, sababu moja ya sisi kutaka kubadilisha uongozi ni hii tu. Kasongo pande ile anatuangamiza na masuala ya mashamba. Pale Narok siku hizi ni vita, vita, vita kila mahali.
Asante.
Nyinyi muende mkae na His Excellency mfikirie jinsi ambavyo mtakomboa hata jamii yake ya Wakalenjin.
Asante. Thank you.
Swali lingine ya pili, naomba tu kidogo. Mimi ni last born na ni first born wa DCP. Swala lingine la pili, His Excellency, mchungaji hapa amehubiri, amesema mahali hakuna stima, mahali hakuna barabara na mahali hakuna maji, tafadhali usijaribu kununua. Pale Narok, His Excellency, watu wangu na jamii kwa ujumla bado wanamulikia watoto wakisoma na geshinga. Mnajua geshinga? Bado tunamulikia watoto. Swala la stima tulilast wakati ambapo Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa kwa uongozi, na tumesema Kasongo atumbembelezi. As I speak right now, I think I'm the people's president. I defeated Kasongo. Si namna hiyo? Ya mwisho, His Excellency, tafadhali mnapozungumza, iko barabara imeishi kuweka watu barabara hapa Mai Mahiu. Tafadhali, wamesema kwa sababu watawachagua. Kitu ya kwanza mkishika Biblia hivi, hii barabara ya Mai Mahiu, murega ile mutikora obara yo kaire tukanyuga fundithĩtie, tafadhali muangalilie masuala ya hiyo barabara na ikuwe kitu moja. Harambee!
Asante.
Harambee!
Thank you.
Naomba tu mheshimiwa salimiana. Huyu ni Masai ambaye alichunga kura za DCP. Naomba tu tafadhali seneta wangu.
Sawa, sawa. Nitampatia, unajua kadoro ni ndaihu muno nindamitigira no igume no uni ndangĩgũma ũyũ nĩngũndiga nake.
Asante sana Mheshimiwa Senator, sipokuwa ameongea Kikuyu sijaelewa amesema nini.
Nimesema huko kwenu watu wanasema one time. Kwani hujasikia?
Wanda. Ninataka tu kusema poleni sana kwa familia wa naitwa Muhai.
Muhia. Muhia.
Hai. Poleni sana, sisi tumetoka Narok tumekuja kusema pole. Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Riggy G, Mheshimiwa Wamalwa na senators, wabunge ambao wako hapa, MCAs na wananchi. Happy New Year. Mimi naitwa Sadera, ninatoka Narok, mjumbe wa Narok North Constituency 2027, na tumekuja hapa siku hizi sisi tukisikia mahali wanaenda team ambayo wanasema ni one term, hata afadhali tukopesha mafuta kwa petrol station mpaka tufike mahali wako, kwa sababu sisi tunasikia watu wanasema ati Rift Valley hakuna one term, na sisi tumetoka Rift Valley na Rift Valley wanasema one term, ama namna gani? So tumekuja hapa tukisema tumeungana na nyinyi na tumesema one term, na tunataka viongozi wetu wa national level tunataka waende washikane. Mheshimiwa Riggy G alikuja Narok 2022. Alinishika mkono, yeye ndiye ameniweka mimi kwa UDA. Alinishika mkono, mimi ndiye nilikuwa mbunge wao wa UDA Narok North 2022. Mheshimiwa Riggy G, usiteleze tena kuweka sisi kwa mtaro, kwa sababu tumesema hatupangwangi, na wewe umekuja na tukafuata wewe na tukafuata Ruto, na sisi saa hii tuko kwa mtaro. Kwa hii timu ambayo tunategemea atoe sisi katika hiyo mtaro, hatutaki tuone mambo mengine pale. Mwende uingie kwa hiyo nyumba na mtolee sisi mtu mmoja ambaye tutaunga mkono. Ya mwisho, uongo imekuwa mingi sana kwa hii serikali. Nasikia senator akiambia Bishop, Mtu mzuri ama kiongozi mzuri ni mwenye ataleta barabara, mwenye ataleta nini na nini na nini ambaye atasaidia community. Sisi tumedanganywa hata afadhali Mount Kenya, kwa sababu juzi tulikuwa mazishi ingine tu na tumeona lami, tumeona maji, tumeona stima.
Asante.
Sisi Narok, ukiingia tu Narok town, ile barabara moja ambayo tuko naye ni ile anatoka Mai Mahiu na ikienda Bomet. Sisi hakuna barabara ingine inaingia hata kilomita 1 ndani ya
Narok. Asante sana.
reserve. So tunashukuru na tunasema asante, na tumekuja na tuko pamoja na tunasema one term.
Asante, thank you very much. Saa 8 imebakisha dakika 5 na sisi wote tunafaa kumaliza by saa 8. Kwa hivyo mheshimiwa mama yao, dakika 1, just a minute.
God is good and all the time. Kanisa ambaye imetuhubiria tunataka kusema asanti pia kwa familia.